Leo tunafungua kurasa na makala hii ya kipekee sana, mwanamke aliyefanya mapenzi na baba yake wa KAMBO bila kufahamu. Kisa hichi kilivyoanza na kisa hichi kilivyokuja kupelekea matokeo yake, ni lazima wewe leo utapata funzo kubwa sana, na hakika utasema hakika dunia tumeumbwa kufanya na kujifunza. Basi karibu sana siku ya leo tuweze kutizama makala hii ya kipekee, mwanamke mzuri mrembo aliyefanya mapenzi na baba yake wa KAMBO bila kufahamu kama huyo ni baba yake wa KAMBO. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGO STAR MEDIA. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa alikuwepo mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mrembo sana ukimtizama, mwanamke ambaye jina lake alikuwa anaitwa Hadija. Ni mwanamke mzuri wa sura, mzuri wa umbo, ana rangi ya kipekee sana ukimtizama. Mwanamke huyu alikuwa anasoma chuo kikuu, alikuwa anachukua kozi ya udaktari. Siku moja binti Hadija akiwa ametoka darasani, alikuja mzee mmoja ambaye ana muonekano wa makamo, lakini umri wake umeenda sana. Ni mzee ambaye ukimtizama hakika ana muonekano wa kuvutia sana, ni kama kijana aliyejitunza na kijana ambaye ana pesa. Mzee huyu alikuja akamfuata Hadija pale ambapo alikuwa amekaa, akaanza kuzungumza naye. Hello Hadija, akaanza kumwongelea maneno mazuri, maneno ya kuvutia, yale maneno ambayo huwa wanayazungumza wakina Jimmy pale ambapo wanakuwa na wapenzi wao. Hadija kiukweli alimpenda sana yule mzee kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa romantiki sana, ni mzee ambaye alikuwa anajua jinsi ya kuongea vizuri na mwanamke. Hadija kiukweli alivutiwa naye. Sasa baada ya maongezi marefu ya Hadija na huyu mzee, mzee ikabidi amwombe Hadija kesho yake wakutane angalau wapate hata chakula cha mchana. Kiukweli Hadija hakusita, akasema sawa, sio shida. Wakabadilishana nambari za simu na kweli siku ya kesho ikawa ni siku ambayo hawa wawili wamepanga kuonana. Hadija alikuwa anaishi na mama yake peke yake, baba yake alishafariki kwa ajali ya gari, kwa hiyo maisha yake yote yalikuwa ni yeye pamoja na mama yake. Siku hiyo alivyorudi nyumbani, mama yake alivyomuuliza vipi kuhusu shule, kwa sababu mama yake alimfanya Hadija kuwa ni rafiki yake sana. Hadija akamwambia, mama, shule ni nzuri, mambo yako poa. Lakini mama, siku ya leo nimekutana na guy mmoja hivi ambaye ana muonekano mzuri sana. Na huyu mwanaume aliyekuwa anamzungumzia ni yule mwanaume ambaye ni mzee. Ikabidi amwambie huyu mwanaume kiukweli ukimtizama anavutia sana, anaitwa Matthew. Na moja kati ya kitu ambacho nimezungumza naye na ameonekana ni mtu ambaye amenipenda sana na ameomba nikutane naye tupate chakula cha jioni siku ya kesho. Ikabidi mama yake amuulize kwamba huyo Matthew ana umri wa miaka mingapi. Hadija akamwambia si fahamu miaka yake actual, lakini inawezekana atakuwa amenizidi umri wa miaka 5 mbele ama miaka 10. Mama yake akatabasamu kwa sababu yeye na mwanae ni marafiki, akasema okay, sio kesi, lakini najitahidi sana nikushauri uwe makini, angalau umpate mwanaume ambaye umri wako na wake unashabihiana, itakuwa vizuri zaidi. Lakini kwa sababu wewe ni kijana na umekuwa, sikupangii mwanangu, fanya maamuzi ambayo unaona wewe ni sahihi, kwa sababu maisha yako na furaha yako sihitaji niipoteze. Na mama yake ikabidi amwambie Hadija kwamba kama utaenda kuonana naye kesho sawa, lakini mimi natamani sana deti yako ya tatu, siku ambayo utaenda kuonana naye kwa mara ya tatu na mimi niwepo, itakuwa vizuri zaidi nikamfahamu. Ikabidi Hadija naye amwambie mama yake kwamba mbona wewe pia boyfriend wako ni mwezi wa 6 sasa, baba yangu wa KAMBO upo naye na sijamuona, na wewe kila siku unaniambia utamuona utamuona, nimechoka, nahitaji nimuone. Basi mama yake akasema usijali mwanangu, kwa sababu umehitaji leo, ngoja nipange ratiba zangu vizuri, nitakukutanisha naye baba yako wa KAMBO, wala usijali, baba yako anatamani sana yeye pia nimtambulishe kwako. Sasa huu mchezo bana ulikuwa ni mchezo ambao hata wewe ukichezewa utasema hakika wanaume wote ni mbwa, na si mbali sana na makala hii ambayo leo nakusimulia kuhusiana na nini ambacho kiliendelea kati ya mwanaume huyu na huyu binti ambaye alikuwa anafahamika kama Hadija. Basi siku ya pili yake Hadija akaenda chuo na jamaa akakutana na Hadija. Kama kawaida yake, maneno matamu, maneno mazuri kwake yalikuwa kamwe hayamkauki. Walikutana wakafurahi kwa pamoja, na hiyo siku ya pili Khadija aliletewa ua, ua ambalo ni ua jekundu, na kama haufahamu tamaduni na desturi ya ua jekundu, ni ua ambalo linaashiria upendo. Mpenzi wako akikukwaza ama ukimkwaza mpenzi wako, mpelekee ua jekundu alafu mwambie mama, naomba unisamehe. Hili ua ni kwa ajili ya upendo ambao ninakuonyesha kama nakuthamini na kukujali. Basi bana, upendo ulivyozidi, Khadija kuona kero, akaona huyu ni mwanaume sahihi kwangu. Na siku zote wanawake wakipenda bana, wala hawana gadeshi. Basi Khadija akamtunuku tunda yule mzee ambaye ni Matthew. Sasa penzi likazidi kunoga, Khadija hajui hili wala lile, akajikuta anampenda sana mzee, mzee aliyemzidi umri kati ya miaka 5 hadi 10 huko. Khadija akapenda. Sasa ule mpango wa mama yake kumkutanisha Khadija na baba yake wa KAMBO bado ulikuwepo. Na mara hii mama yake akamwambia Khadija, mwanangu, kesho ukienda shule basi jitahidi uwahi kurudi jioni, nahitaji uonane na mchumba wangu ama mpenzi wangu ama baba yako wa KAMBO. Kweli Khadija alifanya kile ambacho mama yake alimwambia. Siku hiyo amewahi kurudi nyumbani, amefurahi kwa sababu ni siku ambayo watapata dina yeye, mama yake pamoja na huyo baba yake wa KAMBO. Khadija akaenda kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kuonana na mgeni, na ilikuwa ni siku nzuri sana kwake kwa sababu ni miezi takriban 6 imepita, mama yake kila siku anamzungusha kwamba nitakutambulisha, nitakutambulisha, lakini hamtambulishi. Kweli mida si mida, yule mzee akagonga mlango ambaye Khadija anamfahamu kama Matthew. Akagonga mlango akaingia ndani, lakini alivyoingia ndani mama yake na Khadija alimpokea mpenzi wake. Khadija akiwa anatoka ndani kwenda sebleni kumtizama baba yake wa KAMBO ama mgeni wao, akashtuka sana baada ya kumwona Matthew, yule ambaye yeye alideti naye ndiye huyo huyo ambaye mama yake ni mchumba wake. Khadija alipigwa na butwaa sana kwa sababu hakuamini kile ambacho anakiona. Bila aibu, Matthew akawa na uso mzito sana bila hata kuogopa kwa kile ambacho amekifanya. Ikabidi mama yake na Khadija aanze kumtambulisha Matthew, lakini yeye alimtambulisha kwa jina la Mark. Sasa hapa mchezo ukaonekana kwamba huyu jamaa, huyu mzee ni mzee kijana ambaye ni mjanja haswa. Akimtaka mtu anabadilisha jina. Khadija alimwambia anaitwa Matthew na mama yake Khadija alimwambia anaitwa Mark. Ikabidi mama yake Khadija amtambulishe kwamba Khadija mwanangu, huyu hapa anaitwa Mark, ndiye mchumba wangu, ndiye baba yako. Khadija akasema, oh, nashukuru sana kumfahamu. Lakini hapo tayari akiwa ana kitu moyoni mwake kwamba huyu mzee anamchezea mama yangu. Basi baada ya utambulisho mfupi, mzee akasema basi tunaenda kula chakula wapi? Muulize Khadija sehemu ambayo atahitaji tukale, tutaenda. Khadija akamwambia mama yake kwamba muulize huyo mimi ni nani. Ikabidi mama yake aseme mbona sielewi, sielewi nini ambacho kinaendelea. Hata yule Matthew akajifanya naye haelewi kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho kinaenda kutokea. Yeye akabaki anasema tu inawezekana mtoto wako kachanganyikiwa, inawezekana mtoto wako hayupo vizuri, mbona anaongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Basi hapo hapo Khadija akaanza kumwambia mama, huyo sio mtu mzuri kwako, huyo haitwi Mark, anaitwa Matthew, na huyo anakudanganya wewe. The time ambayo mimi nilikwambia kwamba kuna mchumba ambaye nipo naye ana umri mkubwa zaidi yangu ni huyu ambaye unamuona leo. Kiukweli hana upendo wa dhati kwako mama yangu, huyo ni msaliti, amekusaliti, ametembea na mimi. Sasa hapo ilikuwa ni vita ya mshike mshike, nani mkweli nani muongo. Kiukweli ilikuwa ni aibu katika familia, ilikuwa ni kitu ambacho wote hawakutarajia kama kinaweza kuwa hivyo. Basi mama mtu akaamua maamuzi ambayo ayachukue ni bora akae upande wa mtoto wake, na akamwambia Matthew au Mark, sijui huko huko, naomba utoke nje, sikuhitaji tena. Basi maamuzi ambayo aliyachukua mama mtu ni kwamba sikuhitaji Matthew ama Mark, whatever the name ambayo unatumia, naomba utoke nje, sikuhitaji tena katika maisha yangu, wacha nibaki na mtoto wangu. Basi wakakumbatiana, lakini mkasa ukawa kama hivyo ambavyo uliweza kutokea. Kila mtu hakuamini kile ambacho kimeendelea, kile ambacho kimetokea. Basi siku ya leo kupitia makala hii inawezekana umepata funzo kubwa sana. Niambie hapo chini, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungekuwa ni wewe ungeihandle vipi hii situation? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media.
Kila siku ndakuwa nakuletea makala za kipekee kama hizi ambazo kamwe hautoacha kujifunza mambo mengi ambayo kila siku yanatokea katika maisha ya binadamu kwenye maisha yetu ya kila siku. Mimi ni Jimmygodfrey.